Utakubaliana nami kwamba maji ni uhai, kwa sababu takriban shughuli zote za binadamu zinahitaji maji ili kufanikishwa. Wakazi wa eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia kukosa bidhaa hii adimu. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib sasa anaitaka serikali kuingilia kati ili kukomboa wakazi wa maeneo ya Mikindani, Miritini na Jomvu. Lynn Wanjiku na taarifa hii kikamilifu.
Suala la ukosefu wa maji katika kaunti ya Mombasa, hasa eneo bunge la Jomvu, limekuwa donda ndugu kwa muda sasa. Hata hivyo, wakazi wa Jomvu wameikosoa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kutosuluhisha suala la maji, huku mitaa ya mabanda ikiathiriwa pakubwa. Wakiongozwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, waliyaweka wazi masaibu ya wakazi wa maeneo ya Mkindani, Miritini na Jomvu, wakisema ni wakati serikali ya kaunti kusuluhisha jambo hili. Mbunge alisema haya akiwa katika shule ya msingi ya Amani huko Mkindani, alikotoa msaada wa karo shilingi milioni 36 kwa wanafunzi wasiojiweza.
Government yetu kwa hilo ni jukumu lake, na lione kuwa issue hii imekuwa addressed to the fullest, kwa sababu leo watu wetu wa Jomvu wanaumia kwa ajili ya mambo ya maji.
Mbunge huyo alizidi kusema kuwa alizungumza na katibu mkuu wa miundo misingi kwa kuchelewa kwa ujenzi wa barabara ya Mikindani ambayo ni mwiba katika safari ya kusaka maji eneo hilo. Wakazi wamesema kuwa mabomba ya maji na mabwawa ambayo wamekuwa wakitekea maji yamekauka, hivyo basi kukabiliana na janga hili kumekuwa kugumu. Jacqueline Adhiambo, mmoja wa wakazi wa Jomvu, alisema jinsi wanateseka kwenye milolongo mirefu ili kupata maji.
Unajua, kwa kawaida hapa tunapanga laini saa 9 za usiku. Kwa hivyo mama anatoka kwa nyumba anakuja kupanga laini saa 9, ameacha mzee kwa nyumba.
Alex Onyango, mkazi mwingine, amekashifu serikali ya kaunti kwa kuchelewa kusuluhisha tatizo la maji mjini Mombasa.
Tunakuwa na kisima kimoja hapa tu kidogo tu, na watu wanaingia hapo, maji inaisha. Kisima kidogo tu, hata tujaona mkono wa serikali, ni kama serikali sisi imetusahau.
Hata hivyo, serikali ya kitaifa pamoja na ya kaunti yanapaswa kujizatiti zaidi ili kuweka mikakati kamili itakayowezesha wakazi wote wa Mombasa kupata maji. Lynn Wanjiku, KUTV.
Na mkumbuka mpenzi mtazamaji, unaweza kuichagua KUTV kama runinga uipendayo katika makala ya mwaka huu ya tuzo za Kuza kwa kutuma jina Kuza kwa nambari 15601. Napata fursa nyingine ya kupunga hewa kidogo, lakini nitakuwa nikirejea na taarifa zaidi kwenye Mizizi Wikendi. Usiende mbali.